Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Kama kawaida yetu, na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Watu wa Mungu, mara nyingi sana utakutana na watu wamepewa vitu vingi, kiwepo karama na vitu mbalimbali kutoka kwa Muumba wetu. Lakini utakuta umekaa muda mchache, unakuta yule mtu amebadilika, hayuko vile kama alivyo. Sasa leo nimekuja na vitu vitatu vya kufanya ili uweze kulinda Mungu alichokupa. Kitu cha kwanza, inatakiwa uwe mtu muombaji, uwe mtu wa kusali. Unapokuwa ausali, unapokuwa auombei kile ambacho Mungu amekupa, ni rahisi sana muovu kuja na kukunyang'anya kile kitu, kwa sababu unakuwa umekiachia tukipoluzi au kiombei au kiweka katika maombi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama ukijua kabisa una karama fulani, una nguvu fulani, hebu usiache kuiombea hiyo nguvu, usiache kuombea hiyo karama, usiache kuombea hiyo kipawa, kwa maana jinsi unavyoombea ndio jinsi ambavyo Mungu anakilinda kile kitu na muovu hawezi kukunyang'anya. Mtu wa Mungu, kitu cha pili, unatakiwa uoneshe shukrani. Wewe umepewa karama fulani, umepewa kipaji fulani, lakini hata siku moja auoneshe shukrani, kumshukuru Mungu, kuambia Mungu, ninakushukuru kwa hii karama ulionipa. Mungu, ninakushukuru kwa hiki kipawa ulichonipa. Kwa hiyo pale inakuwa ni rahisi, kwa sababu muovu anaenda kule anaambia Mungu, muangalie yule, umempa kitu hiki, umempa hivi, lakini ana shukrani, akushukuru, aoneshi gratitude yoyote. Kweli utashangaa ulikuwa na nguvu fulani zinaondoka kwako. Unaanza kujishangaa, watu wanaanza kushangaa, imekuwaje tena huyu mtu wa Mungu? Sasa my dear, ili kuweza kulinda kile Mungu alichokupa na kuomba sana sana sana, usiache kuonyesha shukrani kila siku inayoenda kwa Mungu. Yaani usiache, usipitishe kukaa siku bila kushukuru, kuonyesha shukrani yako kwa huyu Mungu aliyetuumba. Na kitu cha tatu ambacho kinasaidia sana ili kuweza kukilinda kile Mungu alichokupa ni kuwa mtoaji mzuri sana. Utakuta watu wamejaliwa, wana vitu kibao, lakini hana ile roho ya kutoa. Usipotoa vile ulivyo navyo unanyang'anywa, lakini unavotoa vile ulivyo navyo ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kukuongezea, kukupa vingi na zaidi. Kwa hiyo jifunze kuwa mtoaji. Tafuta sehemu ambayo unajua kuna wahitaji, hebu nenda kawape. Sio lazima kwenda kwenye vituo. Katika jamii yetu tunayozunguka kuna watu tunaishi nao, kuna wajane, kuna yatima, kuna watu wenye shida mbalimbali. Hebu anza kusaidia wale. Utaona jinsi gani ambavyo Mungu ataendelea kukulinda, ataendelea kukupa nguvu zaidi ya iko kipawa chako, ya hivyo vitu vyako alivyokupa. Watu wa Mungu, hapa unaweza ukasema nimeongelea kuhusu karama, vipawa, lakini hata maisha haya, maisha yako mazuri unayo, wewe ni tajiri, umejaliwa na Mungu. Kama usisahau kuombea huo utajiri wako, usisahau kuonesha shukrani kwa huo utajiri wako, na usiache kutoa, kusaidia watu wengine, kwa maana unapofanya hivyo ndivyo ambavyo unajizidishia baraka, unabarikiwa zaidi na zaidi. Kwa mtu wa Mungu, ninakushukuru sana. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Tukutane tena kesho, lakini kama usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asanteni sana. Mungu anatupenda.